Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku ile nilikuuliza kifo changu kitakuwaje?
Nikasema kitakuwa kikubwa zaidi ya Alexander mashuhuri.
Vipi kwako Ibrahim? Utakufaje? Ulishafikiria?
Mtukufu, natumai tumefurahia safari ya Ottoman na kwa sasa tumerudi nyumbani. Tujipange vizuri sana kwa safari ijayo, na hakika tukiwa wamoja, Mheshimiwa Mtukufu, tutaishinda vita ile. Mimi kwa jina naitwa Bakari Khalid, lakini wengi wamenizoea kama Beka Mtanzania. Hata kwenye social network pia natumia jina la Beka Mtanzania. Mimi kwa taaluma ni mwandishi wa habari. Niliwahi kufanya kazi na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Azam pamoja na radio nyingine za mikoani huko. Kwa sasa niko nafanya dubbing Azam, lakini pia vile vile nafanya kazi na shirika moja la Tanzania Development Organization Information ambalo lenyewe linadili na radio hizo za mikoani. Kwa ufupi tu ni hivyo, lakini Azam nipo department ya dubbing na zaidi na mimi na dub sauti ya Lutfi Pasha.
Siku ile nilikuuliza kifo changu kitakuwaje?
Nikasema kitakuwa kikubwa zaidi ya Alexander mashuhuri.
Vipi kwako Ibrahim? Utakufaje? Ulishafikiria?
Kwanza naipenda kazi yangu, kwa hiyo lazima nimpende na yeye ambaye ananifanya mimi niendelee kuwepo kwenye department hii. Tunafurahia maisha ya tamthilia pamoja na filamu, lakini tumetamani zaidi aje kwa lugha yetu. Kwa hiyo najua sasa hivi Watanzania wengi sana wanaangalia tamthilia ya Sultani kutokana na uhalisia wa baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyasikia mule. Lutfi Pasha ni moja kati ya character ambao kiukweli katika ambao niliwahi kuwaigiza na mfurahia mno, kwa sababu amekuwa ni kama kioo pia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipenda madaraka. Yeye anavyoonekana Lutfi Pasha ni mtu ambaye anapenda sana madaraka. Malengo yangu kwa mwaka 2019, nimeanza kazi ya uandishi wa habari na utangazaji zaidi ya miaka 7-8 sasa hivi. Kwa hiyo sisemi mwanahabari mdogo tu, niseme mwanahabari labda wakati, lakini kuna watu ambao wametuzidi zaidi. Ningetamani kujifunza mengi zaidi kupitia kwao. Wapo kina Barwan Muuza, wanahabari wa Kongo, kina Charles na wengineo, kina Salim Kikeke. Natamani kufikia level zao baadaye. Malengo yangu ni kuweza kufika level zile, lakini pia vile vile ikiwezekana na kuzipita, kwa sababu nikiishia tu pale walipo wao, sidhani kama nitakuwa nimefanya kitu. Badala yake kuna watu ambao watakuwa wamefanya zaidi yangu. Mimi natamani nifanye zaidi yao baadaye. Kwa hiyo target yangu ni kufikia kwao, lakini pia vile vile niwapite zaidi na zaidi. Lakini pia vile vile mwanadamu yoyote anatamani kupata maisha mazuri. Natamani kupata kazi ambayo utasema yes, hii kazi yenye kipato na nimetulia na ninafurahia kazi ambayo naifanya. Kwa hiyo pamoja na yote tunatamani tufanye kazi zenye kutunufaisha zaidi na sisi vijana, basi kwa namna moja ama nyingine maisha yaendelee mbele zaidi. Mtukufu, natumai tumefurahia safari ya Ottoman na kwa sasa tumerudi nyumbani. Tujipange vizuri sana kwa safari ijayo, na hakika tukiwa wamoja, Mheshimiwa Mtukufu, tutaishinda vita ile.